Huduma zetu za uuguzi zinaongozwa na upendo. Yaani lazima uwe na upendo. Manake nini? Tunawasha taa ya upendo na utumishi bora maishani mwetu. Na leo kila mtu atasoma hiki kiapo. Ya upendo. Washa taa, washa taa, washa taa ya upendo. Wasajiliwa wetu na walioorodheshwa unaowaona hapa mbele wako jumla ya 3281 ambao leo watapata usajili na leseni. Tuna wauguzi ngazi ya shahada 533, shahada ya ukunga 11, shahada ya utaalamu wa dawa za usingizi na ganzi 14. Na kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni tukio la kipekee kabisa kwa sababu kwa mara ya kwanza tunawaingiza kwenye rejista wauguzi wataalamu wa dawa ya usingizi na ganzi tiba. Makofi kwao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jeshi kubwa. Hawa ni wauguzi wetu wasajiliwa ngazi ya shahada wako 2655 ambao hawa tunawaita ni mabingwa kwa sababu wameshinda mtihani wa usajili na ndio maana wako mahali hapa siku hii ya leo.
Niwaase ndugu zangu wanataaluma wenzangu, wauguzi wenzangu, wakunga wenzangu, tunapotoka hapa kwenda sasa kupokea majukumu ya kuhudumia taifa letu, tuhakikishe tunafanya yale yote ambayo yanatupaswa kufanya kama wauguzi, yale yanayopasa kutufanya kama wakunga, yale yanayotupasa kufanya kama wataalamu wa kutoa usingizi. Na kwa kufanya hivyo, sio tu tutakuwa tumeisupport serikali yetu, lakini tumechangia sana katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Lakini nichukue nafasi hii tena kuwahimiza kuzingatia miiko na taratibu zote mlizoelekezwa katika mafunzo, sheria na miongozo inayosimamia taaluma, na kuwa mfano wa kuigwa na taaluma nyingine. Natakiwa kuendelea kujifunza kwa sababu tunasema hapa sio mwisho. Tumeshawahi kusikia kwamba kuna programu mbalimbali, kwa sababu tunajua sayansi inakuwa na uuguzi na ukunga unakuwa. Kwa hiyo kila wakati upende kujiendeleza, na kuna mafunzo ya kujiendeleza kitaaluma ambayo yanaitwa Continuing Professional Development Programs. Naomba mkajiunge nazo ili muweze kuleta tija kwenye sekta ya afya.
Kwa majina naitwa Alfred Tobias, ni mhitimu wa mafunzo ya uuguzi na ukunga. Na furaha kubwa kufika mahali hapa kwa sababu kufanikisha zoezi hili la kutunukiwa leseni ya uuguzi na ukunga.